Bana, kwenye screen yako unajionea video ikiwa inaonyesha kwamba mtu akiwepo anayekojolea tuzo ya Grammy. E bana, wewe unafikiri ni nani? Huyu ni kichaa wa dunia, wanamuita Kanye West. Kanye West, hii ni moja kati ya matukio ya utata katika maisha yake. Kanye West mwaka 2020. Kanye West alichapisha video ya Twitter ikimwonyesha akikojolea tuzo ya Grammy ndani ya choo. Video hiyo ilikuja kama sehemu ya maandamano yake dhidi ya makampuni ya muziki na mfumo wa mikataba ya wasanii, hasa kuhusu umiliki wa muziki wake. Kanye alidai kuwa wasanii wengi wanadhulumiwa na makampuni ya rekodi kwa kuwakatalia haki miliki ya kazi zao. Alisema kuwa alitaka mabadiliko makubwa kwenye tasnia hiyo ili wasanii wawe na uhuru zaidi ya muziki wao. Kupitia mitandao ya kijamii alishambulia makampuni makubwa kama Universal na Sony, akidai kuwa ni mikataba yao ni ya kinyonyaji. Lakini bado alisema kwamba aliandika kwamba "Just me, I won't stop", ikiwa ni ishara kwamba ni mimi tena na sitoacha kufanya. Kitendo cha Kanye West cha kukojolea kwenye tuzo ya Grammy kilionekana kama ishara ya dharau kwa taasisi hiyo, akisema kuwa tuzo hizo hazina maana kwa msanii hana umiliki wa kazi zake. Tukio hilo lilizua mjadala mkubwa kati ya mashabiki na wasanii na wadau wa muziki, wengine wakimuunga mkono huku wengine wakiona kitendo hicho kama cha utovu wa nidhamu. Kwa Kanye West, hili ilikuwa ni sehemu tu ya harakati zake za kupigania haki za wasanii, harakati ambazo zimekuwa zikimtambulisha kama mtu asiyeogopa kupinga mfumo uliopo madarakani. Ibana, huyo ni Kanye West, mwamba ambaye kwa hivi sasa inasemekana kwamba ni tajiri ambaye anaitishia bado tasnia nzima ya wasanii katika muziki. Ana utajiri mkubwa sana. Katika usiku wa jana pia ameingia katika tuzo za Grammy, japokuwa hajaonekana katika kipengele kile kwamba yawezekana basi na yeye hapo apate angalau tuzo katika vipengele vya wasanii. Sasa Kanye West alienda kufanya nini? Yeye ameenda pale kwa mikakati yake ya swala zima la fashion. Ameenda pale akapiga picha katika red carpet, na mwisho wa siku watu wengi zaidi basi walikuwa wamevutiwa na muonekano wa mwanamke wake, kwani alikuwa ni nusu uchi. Ibana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Nikusogezea kipande hichi kwa lengo tu la wewe hapo kwanza kuwa na kumbukumbu kidogo, nikukumbushe kile ambacho kilitokea mwaka 2020. Kwa hiyo usione kwamba Kanye West sasa hivi ananyimwa tuzo au ananyimwa Grammy kwa lengo tu la kibiashara au kwa lengo tu kwamba yeye hapo ni moja kati ya kijana ambaye afanyi muziki, lakini siku za karibuni amefanya muziki na albamu zake zimekuwa zikifanya vizuri. Je, kwa nini hapati Grammy? Kitendo hicho ndicho kilichomsababishia mambo haya. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.